E bwana, kumekucha na makucha yake. Taarifa ambayo imetufikia muda huu ni ya moto kweli kweli, bwana michezo mwenzetu, popote pale ulipo. Jina langu naitwa Cisco Njoo, tukujuze kile ambacho tumekuandalia bwana, kikiwa kinapewa nguvu kubwa mno na Mwamba Bati Quality. Hii ni kampuni bora ya Kitanzania, inazalisha na kusambaza bati aina zote, zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati bwana, unajipatia pia misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ina muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Yaani ukinunua bati na hii Bati Quality, unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Cha kufurahisha, bati zetu hazipauki na wala hazishiki kutu. Sasa piga simu nambari 0715 18 66 72, ni 0715 18 66 72. Hii ni Bati Quality, kampuni bora, bidhaa bora zaidi na zaidi. Mapunda Steven, uko vizuri?
Yes. Ah, mimi niko vizuri.
Yes, uzima upo na haulalamiki.
Yeah. Ah, uzima upo, silalamiki, Mungu ni mwema.
Bwana, zilizopenya na kutufikia nyakati hizi, taarifa ni nzito kweli kweli, hasa pale mitaa ya Wekundu Msimbazi Simba. Kikao cha maamuzi kimefanyika, lengo kuitengeneza Simba bora baada ya mambo mengi. Sasa za ndani kweli kweli, kikao hiki kimehusisha viongozi pia wa dhamani ambao walipita pale klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, lengo kuitengeneza Simba yenye nguvu na kuwaondoa ambao inaonekana hawafai.
Ndio.
Lakini pia kikao hiki kilikuwa na malengo ya kufanya wanachama wa klabu ya Simba wawe kitu hiki
Ndio. Kimoja. Ni kweli.
nipata uzuri eh?
Yes, nakupata uzuri.
Sasa taarifa za ndani kweli kweli zinaeleza jitihada zinafanyika za kurejesha wanachama wawe kitu hiki, lakini jitihada pia zinafanyika ili Mheshimiwa Murtaza Mangungu aonekane mtu wa maana kweli kweli, na mashabiki, wanachama, wapenda soka wote wanaoitakia mema klabu ya Wekundu wa Msimbazi.
Kimoja. Ndio. Simba. Of course.
Unanipata uzuri eh? Sasa taarifa ya kushtua ni kwamba
Yes, yes. Tupe jambo.
kikao kimependekeza
Ndio.
kocha mkuu wa klabu hiyo ambaye kwa sasa yuko pale kama kocha wa muda ndani ya klabu kama caretaker ndani ya klabu hiyo ya Simba anatakiwa apewe thank you.
Ndio. Kama caretaker. Yes. Ndio. Eh bwana.
Sasa hapo ndipo kukawa na mawili mawili kwamba wengine wanasema hapana, Matola tulikuwa naye kwenye nyakati nzuri na tumefanya vizuri, lakini hakuwa kama kocha mkuu.
Vuta ni kuvute. Ndio. Vizuri. Yeah.
Tafsiri yake ni kwamba tumwache huyu, atawasaidia makocha wanaokuja.
Ndio.
Lakini wengine wanasema tulikofikia, huyu anatakiwa aondoke.
Apishe.
Wanachama wengi pia wanamnyoshea kidole. Hii ni miongoni mwa matatizo ambayo yanafanywa kuonekana hatuko sawa kama uongozi, na wanachama wetu wanashindwa kutuamini kwa sababu tunaendelea kumng'ang'ania Suleiman Matola. Itoshe kusema inatosha, thank you.
Kabisa.
Nipata uzuri.
Kabisa kabisa.
Sasa hiyo ndiyo taarifa ambayo imetufikia mezani kwetu, mwanamichezo mwenzetu, popote pale ulipo. Kikao cha Simba kimependekeza pia Mwalimu Suleiman Matola apewe thank you. Kwako Steven Mapunda, je, ni nyakati sahihi Mwalimu Suleiman Matola apewe thank you ama waendelee kumvumilia, wampe muda, ana kitu ataifikisha Simba mbali?
Unajua wanasema kwamba mwiba unatoka ulipoingilia.
Very sure, very sure.
Na ukiangalia Simba kwa sasa kitu ambacho anakipitia ni kitu ambacho kipo katika mchakato mtambuka sana.
Okay.
Ni maeneo mengi sana ambayo Simba wanahitaji kuweza kuyarekebisha. Ni maeneo mengi sana.
Yeah. Yeah.
Na mbali ya kwamba wanatakiwa warekebishe kwenye eneo la ufundi, eneo la kiwanja, eneo la kiuongozi, maeneo mengi sana ambayo Simba wanatakiwa waweze kudili nayo.
Ndio, ndio.
Ukiangalia Suleiman Matola katika uongozi wake amekuwa kocha msaidizi akiwa na Robertinho, Amekuwa kocha msaidizi akiwa na Benchikha, amekuwa kocha msaidizi akiwa na Fadlu Davids, amekuwa kocha msaidizi akiwa na Mgunda, amekuwa kocha msaidizi pia akiwa na Dimitar Pantev, ambao kwenye timu walimtem kama kocha mkuu, lakini kimajukumu na kikanuni alikuwa anahesabiwa kuwa kama meneja katika timu.
Very sure. Kabisa, kabisa. Very sure. Ndiyo. Meneja wa timu.
Kwa hiyo unakuja kujiona kwamba katika mazingira haya yote Simba ambacho wanakifanya kwa sasa, wanafanya namna gani ya kuweza kutapatapa katika hii shida kubwa ambayo iliyokuwa inawakumba.
Yes.
Kwa hiyo wanajaribu kuangalia kwamba aidha labda inawezekana tatizo lilikuwa Pantev, lakini sio Pantev peke yake. Tunaweza tukaangalia zaidi tukapata tatizo lingine. Labda tatizo ni Mangungu, sio Mangungu peke yake, labda inaweza tukapata tatizo lingine. Kwa hiyo unakuta ni watu ambao wanagusa hapa, wanakwenda hapa, wanakwenda pale, wanaachia hapa, wanakuwa wanalizunguka tatizo. Lakini kitu ambacho haitakiwa kuweza kukifanya kabisa katika weledi mkubwa ni kuhakikisha kuwa wanatibu tatizo kwa ukubwa mkubwa zaidi.
Okay.
Kitu ambacho haitakiwa kufanya ni kukubali kuweza kuanza upya. Kinachowakosti Simba ni kuto kukubali kwamba hapa sisi tumeshindwa, sasa tunastahili kuweza kuanza upya, ambayo hicho kitu Young African wameshavuka kwenye hiyo level ya kukubali tuanze upya, lakini Simba kwenye kukubali kuanza upya imekuwa ni ngumu.
Okay.
Bwana Cisco, ukiwaangalia Simba katika msimu uliomalizika, project yao ilikuwa ni project ya kukuza vijana, kuandaa vijana damu changa.
Yes.
Hiyo ndio ilikuwa project yao, na walikuwa wakijitanabaisha sana na kuweza kuwasema hata Young African.
Okay.
Lakini baada ya msimu kumalizika, project ilifia pale, wakaanza kuingia katika project nyingine ya kuanza kurecruit wachezaji ambao wenye age kubwa zaidi.
Yeah. Yeah.
Wamekuja pale akina Rushine De Reuck, umri umekwenda. Wamekuja pale wakina Elie Mpanzu, umri umekwenda.
Ndio. Kina New, kina Maema,
Wakina Neo Maema, umri umekwenda. Maodo Alassane Kante, umri umeenda.
Kante.
Wakina Mohamed Nabi, umri umeenda. Umeelewa vizuri hapo. Wakina Shamu Karaboue, umri umekwenda.
Lakini hii Mapunda ni kwa sababu project ile ya vijana ilifeli. Simba walikuwa na project ya vijana lakini haikuleta matunda, na ndio maana wameamua kuleta watu wazima, Steven Mapunda ili wavushe jahazi hili.
Of course ni kweli unachokisema, lakini ukiangalia Bwana Cisco, lazima kuwa na kitu kimoja ambacho unakuwa na msimamo nacho, ambayo hiyo Simba kitu hicho wameweza kukifeli. Kama inakuwa mpango ni kuweza kukuza vijana au mpango ni kuweza kukuza project ya damu changa, basi iweze kuwa na uendelevu. Kwa hiyo kuna maeneo mengi sana ambayo Simba wanakwenda wanaanzisha kitu kipya kila uchwapo leo, yani kila kunapokuchwa wanakuja na kitu kingine. Tukiangalia msimu huu umeanza, Fadlu Davids amekuwa amehusika katika usajili wa wachezaji kwa asilimia karibu 80. Yeye ndo alikuwa ameshauri kwamba huyu aje hapa na muhitaji huyu. Utakumbuka mwenyewe Mligo amekuja pale, ilikuwa ni chaguo la Fadlu mwenyewe moja kwa moja. Uongozi walikuwa washampa nafasi mtu mwingine, lakini Fadlu akasema kwamba lazima nimpate Anthony Mligo. Mligo ameletwa pale. Wakina Wilson Nangu ni pendekezo la mwalimu. Ukimwangalia kina Yakubu golikipa kutoka pale JKT Tanzania ni pendekezo la mwalimu. Wakina Rushine, wakina Neo Maema, huyu yote ni pendekezo la mwalimu Fadlu Davids. Lakini kinachokuja kutokea, anaanza msimu katika mechi za kimataifa, katika mechi moja ya preliminary round anakwenda kuachia ngazi katikati, anaiacha timu na yeye anakwenda kwenye majukumu mengine. Kwa hiyo unakuja kuona kuna somewhere missing, kuna somewhere kuna tatizo ambalo Simba bado hawajaligusa zaidi. Kwa hiyo hata kwenda kumgusa Matola ni kwenda sehemu tu ya kuweza kutibu sehemu ambayo haina shida zaidi. Kama tatizo ni kichwa, basi unatakiwa uweze kuitibu kichwa. Kama mwiba umeingilia kwenye kidole, basi hakikisha sindano inapita kwenye kidole na kuweza kutoa huo mwiba. Lakini kama itakuwa ni kuweza kugusagusa sehemu ambalo sio tatizo, mimi nafikiri Simba katika hilo watakuwa bado hawajatibu tatizo, bali tatizo litaendelea kuwatafuna siku hadi siku, Bwana Cisco.
Bana, haya mambo ni hatari kweli kweli ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo ndivyo ambavyo tumewaletea nyepesi nyepesi, tumezizoa pale kwenye kikao cha siri na kuwaletea hadharani ya kwamba Simba wanaendelea kujadili, lakini taarifa ni kwamba Matola huenda akawa na maisha mafupi mno ya kuitumikia klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Kwa sababu pia baadhi ya wanachama inaonekana kutokuwa upande wake. Sasa mimi jina langu naitwa Nicholas John, lakini wakati tunazungumza hayo yote, nguvu kubwa tunaipata kutokea hapa Bati Quality. Hii ni kampuni bora mno ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua pia mabati unapata misumari, usafiri bure na ofa ya Christmas pamoja na mwaka mpya. Hii haijawahi kutokea. Bati zetu pia hazipauki na wala hazishiki kutu. Fika kiwandani tukupatie kilichokuwa bora zaidi, au piga simu nambari 0715 18 66 72. Narejea tena ni 0715 18 66 72. Mimi naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera yuko mwamba kweli kweli Michael Alois Mshamba kutoka Mwanza, amekuja na huku Dar es Salaam Tanzania. Wailalika.